Zuberi Salehe. Sawa, hilo ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu kabisa, jina la kwenye passport, jina la serikali, lakini kwa mtaa na sanaa najulikana kama Mack Zube aka Baba Kichu right here.
Eh bwana, AKA imeshiba.
Yeah. Yes.
Hakika watazamaji sasa mpaka hapo kuna wengine washaanza kupata picha kwamba kumbe mshikaji ndio huyu. Eh bwana, tuangalie anajihusisha na nini jamaa.
Okay. Kwenye vitu ambavyo najihusisha mimi bwana najihusisha na vitu vingi kidogo. Sio vitu vichache, ila kinachonitambulisha sana ni uwepo wangu kwenye video nyingi ambazo nimetokea kwenye video za nyimbo za watu. Sawa, nikiwa kama video king, au sio bwana? Kwanza katika video za Dulla Makabila ambazo zote zimetoka. Video za Dulla Makabila zote ukiangalia ya Ujolamba, ukiangalia video ya kwanza kabisa ya Makabila yenyewe, ukiangalia video ya kuingizwa, sawa bwana. Hiyo kuna video ya Rayvanny, video ya Rayvanny ile ambayo inaitwa Unaibiwa, kuna video ya za Yamoto Band mbili za kwanza, video nyingine ya Nay wa Mitego, viongozi wa vuta bangi inaonekana na Gonga Mtemba.
Okay.
Nyingine sijazikumbuka haraka haraka, lakini
Mpaka hapo tunaamini kwamba kweli jamaa anatisha, au sio? Eh bwana, tuingie kwenye swali jingine.
je, yes.
Kuna kitu umekitaja kuhusu Yamoto Band, lakini kuna chap chap zangu za kupita mtaa na mtaa. Hebu nikapata habari kwamba kidogo ulikuwa na mahusiano na wale jamaa Yamoto Band. Hebu tupe kidogo mawili matatu ya dokezo watazamaji wetu waweze kufahamu. Ulikuwa unahusika vipi kwenye Yamoto Band?
Kuhusika kuna aina nyingi. Mimi nimekulia, yani baada ya kutoka nilikotoka, nilivyoingia nimekulia, nimekuzwa na Mkubwa na Wanawe. Amechangia sana kunifanya nisikate tamaa katika mihangaiko yangu. Kwa maana gani? Mimi nimeshiriki kuwepo Mkubwa na Wanawe miaka mingi kidogo. Pia nimepata baadhi ya uongozi nikiwa pale Mkubwa na Wanawe. Saa mfano kuhusika na masuala ya bendi. Sawa, nilikujaga bendi nikanamiliki bendi yenyewe. Sawa, nikisema bendi haimaanishi waimbaji tu.
Yeah, ndio.
Bendi ni vyombo vile. Sawa, sababu kipindi nakabidhiwa vyombo ilikuwa ni vituko vitupu. Sijui hata chombo kimoja, mimi najua tu hizi speaker basi ndio kitu ambacho na drums sijui kuna vikorokoro kibao.
Unajua kwamba kuna drums, kuna
Kwa hivyo vitu nikakuja kujifunzia pale pale. Nashukuru vimenifanya nijue vitu vingi kiukweli kabisa. Nimejua vitu vingi baada ya kukaa Mkubwa na Wanawe. Imenijenga, imenifunza. Imenifunza kustruggle, imenifunza kujitegemea. Maanake leo hii nazungumza kwamba Mkubwa na Wanawe nimepafanya kama nyumbani.
yeah, ndio.
Yaani kwamba ni mtoto ambaye nimekuwa ninajihangaisha mwenyewe, ninajituma mwenyewe, ambaye ninafanya sana mishemishe zangu binafsi mwenyewe ndo ninahangaika. Lakini katika kuhangaika kwangu mwenyewe, kwa maana ule uzoefu na media kuzizoea ni kwa sababu nilitokea Mkubwa na Wanawe. Na kutokea katika Mkubwa na Wanawe maana yake kuna kipindi kulikuwa na gala ya moto ile. Kwa nakumbuka Makele pia ilikuwa kwenye uongozi lilikuwa chini yangu mie. Sawa. Kwa ile ilinisaidia sana kuingia karibia stesheni zote unazozijua wewe. Na ngoma mpya ambayo nimetoa na video yake ndio inakuja. Sawa, inaitwa Dada Mwajuma, nimefanya na mzee wa Mwaxi pamoja na mdogo wangu anaitwa Mudi Msanii. Na ngoma ambayo kwa muda huu nayo inaendelea kunipa faraja ya kuonyesha hichi ninachokifanya ni kikubwa na kizuri. Pia nawashukuru wananchi kwa maana pia wameipokea vizuri kama walivyoipokea ile ngoma ya kwanza.
Yes. Okay. Eh bwana, huyo ndo Mack Zube. Bwana jamaa anatisha. Mimi siwezi kuongea mengi na hakika ndo mengi umeyaona mwenyewe na mengi utazidi kuyaona. Labda una ushauri wako wa mwisho na kitu gani napenda kuambia mashabiki zako?
Cha kuwashukuru na kuwaomba wananchi, sawa, ndugu wa Tanzania na nchi ya Tanzania, mimi ni mjasiriamali ambaye ujasiriamali wangu upo katika muziki, upo kwenye clip za vichekesho, upo kwenye movie na upo katika baadhi ya vitu vingine. Hichi ambacho nakifanya mbele yenu ndio moja ya kazi yangu. Sawa, napenda kufanya kazi, sichagui kufanya kazi na mtu. Kazi yoyote nzuri naamini mimi naweza kufaa, ruksa, karibu uje tufanye. Sawa, kwenye mitandao ya kijamii mimi napatikana kama Mack Zube. Sawa, hiyo Instagram na Facebook pia natumia kama Mack Zube, hivyo hivyo.